Wapendwa katika Bwana, nimepewa kichwa kinachosema au nimepewa kufundisha wajibu wa mwanamke au nafasi ya mwanamke katika jamii na katika kanisa. Unajua, wakati mwingine tusipotambua wajibu wetu au nafasi zetu katika maeneo tuliopo, tunaweza tukashindwa kufanya yale ambayo Mungu amekusudia tuyafanye. Si kwa sababu hatuwezi kufanya, ni kwa sababu hatutambui nafasi yetu kwa wakati huo, ni kwa sababu hatutambui wajibu wetu kwa wakati huo. Lakini tukiweza kutambua, tutafanya mambo makubwa mpaka tutaishangaza dunia. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni nani? Sababu ni lazima utambue kwamba mwanamke ni nani. Ukitambua kwamba mwanamke ni nani, basi ni rahisi sana pia kujua huyu mwanamke anayezungumzwa ni mtu wa namna gani. Mwanamke ni mtu yoyote mwenye jinsia ya kike. Mwanamke ni yule mwenye jinsia ya kike. Yule ni mwanamke. Ni lazima awe na jinsia ya kike. Yule ni mwanamke. Maana siku hizi kuna wanawake ambao wana jinsia nyingine, wanaolewa, wanavaa hereni, wanasuka nywele, wanatoga masikio. Lakini sisi tunatambua Mungu aliwanisha akaweka wazi kabisa mwanamke ni yule mwenye jinsia ya kike. Haleluya. Na si vinginevyo. Hayo mengine ni laana. Lakini sisi tunatambua kwamba mwenye jinsia ya kike ndiye mwanamke. Na Mungu alimuumba mwanamke kwa makusudi maalum. Na Mungu alimuumba mwanamke kwa makusudi maalum. Kila mtu ambaye ameumbwa na Mungu ana kusudi mbele yake ambalo Mungu anataka atimize. Haleluya. Kila mtu aliyeumbwa na Mungu ana kusudi mbele yake ambalo Mungu anataka atimize. Wapo watu wengine wanasema kwamba mwanamke hakuumbwa. Wanasema mwanamke ametwaliwa katika mbavu ya mwanamume. Lakini nikwambie mtu wa Mungu, Mungu alimuumba mwanamke, alimuumba mwanamume na akamuumba mwanamke. Haleluya. Katika uumbaji wake alimuumba mwanamume akamuumba mwanamke. Lakini katika kuunganisha mwanamke na mwanamume kuwa ubavu moja, ndiko ambako alimlaza usingizi Adam akamtoa ubavu ili kuweza kuwaunganisha kuwa kitu kimoja. Na ndio maana swala la kumuumba mwanadamu lilifanyika katika kitabu cha Mwanzo, lakini swala la kuunganishwa ubavu lilifanyika katika kitabu cha Mwanzo mlango wa pili. Kile ni cha Mwanzo mlango wa kwanza. Haleluya. Kwa hiyo ni kwamba mwanamke alishaumbwa na alikuwepo, ila aliunganishwa kuwa mwili mmoja. Alipokuwa anafanyiwa process ya kuunganishwa kuwa mwili mmoja, pale ndipo ambako ubavu wa Adamu ulitwaliwa ili waweze kupata connection ya kuungana na kuwa kitu kimoja katika ulimwengu wa roho. Na ile haimaanishi kwamba mwanamke hakuumbwa. Kwenye kitabu cha mlango wa kwanza Mwanzo 1 mstari wa 27 inatuonyesha wazi kabisa mwanamke aliumbwa. Mwanzo 1:27. Neno la Mungu linasema hivi, Mwanzo 1:27, Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Haleluya. Kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa mtu asikuondolee nguvu yako ya utiisho ambayo Mungu ameiweka ndani yako, mamlaka ambayo Mungu ameiweka ndani yako, kibali ambacho Mungu amekiweka ndani yako, kukwambia hukuumbwa. Mungu alimuumba mwanamke, alimuumba mwanamume. Kwa hiyo uliumbwa kama mtu mwingine yote na ukapewa kusudi la kufanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usije ukajidanganya, ukajidharau, ukaona kwamba mimi nimetwaliwa, sikuumbwa, ukawa mnyonge, ukashindwa kutimiza kusudi ambalo Mungu anataka utimize. Huyu mwanamke alipoumbwa alionekana kuwa ni kitu chema. Kwa nini? Kwa Mungu kila alichoumbwa, Mwisho alikiona kuwa chema. Haleluya. Kila alichoumba mwisho alikiona kuwa chema, na hata alipomuumba mwanamke alimuona kuwa mwema. Kwa hiyo wewe ni kitu chema mbele ya uso wa Mungu. Wewe ni chombo chema mbele ya uso wa Mungu. Wewe ni mwema mbele ya uso wa Mungu. Uliumba kwa sura na mfano wa Mungu. Uliumba kwa sura na mfano wa Mungu na kubebeshwa kusudi kwa ajili ya ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ni lazima utambue hivyo. Tuangalie kwa ufupi wajibu wa mwanamke katika jamii. Wajibu wa mwanamke katika jamii. Mwanamke ana wajibu gani katika jamii anayoishi? Kumbuka kwamba Biblia inatuonyesha wazi kabisa, baada ya Mungu kutazama na kuona kwamba katika maisha mengine ya kuishi, ukiachilia mbali amekwisha kuwaumba, akaona katika maisha mengine ya kuishi hakuna mtu anayeweza kuishi akiwa mwenyewe, akatafuta kuunganisha. Kumbuka ya kwamba Mungu mwenyewe alisema huyu mwanamke ni msaidizi. Haleluya, ni msaidizi. Na kwa hali ya kawaida usije ukamdharau msaidizi, maana msaidizi ndiye anayefanya kazi zote kuliko hata yule anayesaidiwa. Ngoja nikuulize swali. Ngoja nikuulize swali. Je, wamekuja wazungu au wamekuja wawekezaji au wamekuja watu wa kutoa msaada fulani fulani katika eneo fulani, wanaoonekana ni wema na ni bora ni wanaosaidiwa au wanaosaidia? Wanaosaidia. Haleluya. Kwa hiyo wewe ukiitwa msaidizi, wewe ndio unasaidia. Kwa hiyo wewe ndio bora kwa sababu unasaidia wale ambao walikuwa hawawezi kujisaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wajibu wa mwanamke katika jamii ni kusaidia jamii iweze kufikia makusudi ambayo Mungu anataka yatimie hapa duniani. Haleluya. Ni kusaidia jamii ili iweze kutimiza makusudi ambayo Mungu anataka yatimie hapa duniani. Kwa maneno mengine, kama wewe Mungu amekupa kibali cha kuitwa msaidizi, maana yake amekupa kibali cha kuitwa mwenye nguvu na uwezo wa kusaidia wanaohitaji kusaidiwa. Haleluya. Kwa hiyo kama ni watu ambao hawana amani katika jamii, wewe ambaye unaitwa ni msaidizi ndiye ambaye unatazamwa ili uweze kutengeneza amani pale unaishi na majirani zako. Kwa hiyo itashangaza sana ukamkuta mwanamke aliyesimama na kutukana hadharani na kupiga kelele hadharani na kuweka chuki hadharani, maana yeye amewekwa na Mungu ili kusaidia wasioweza kujisaidia. Kwa hiyo wewe wajibu wako wa kwanza ni kuwasaidia wanaohitaji msaada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua, usipojitambua ya kwamba Mungu alikuweka wewe kama nani, utabaki ukinyong'onyea, utabaki ukijiona kwamba uko chini, utabaki ukijiona kwamba wewe sio kitu. Hakuna mwanamke aliyewekwa chini, na ndio maana hata aliyefika kaburini kwa Yesu wa kwanza ni mwanamke. Mungu hakushindwa kuruhusu mwanamume awe wa kwanza, aliruhusu mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu alimpa uweza wa kusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo mwanamke alipewa hiyo nafasi ya kusaidia. Kwa hiyo ni msaidizi katika jamii kwa mambo yale ambayo yanahitaji kusaidiwa. Ni msaidizi kwa mume wake, ni msaidizi kwenye maeneo ya kazi, ni msaidizi kwenye wale watu wanahitaji ushauri, ni msaidizi kwenye kuamua maamuzi, ni msaidizi kwenye kuonya, kukemea na hata kuweza kutimiza majukumu ambayo wengine wanashindwa kuyatimiza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mwanamke ni mtu wa pekee sana ambaye Mungu amemweka duniani na akamwekea jambo kubwa sana ndani yake. Lakini wakati mwingine kwa kuwa wanawake hawajitambui, wanabaki kuona kwamba ni wanyonge. Mungu hajamuumba mwanamke mnyonge, asingemuita msaidizi, maana anasaidia wanaohitaji msaada. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na aliona wazi kabisa huyu mwanamke anaweza kusaidia, anaweza kumtoa mtu mahali, na ndio maana akampa uwezo. Kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 18. Mwanzo 2:18. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kama Mungu aliumba, kama Mungu alifanya msaidizi wa kufanana, iweje wewe ujidharau, ujione kwamba uwezi, ujione kwamba ni mnyonge kwa mwanamume, ujione kwamba huna nguvu kwa mwanamume, ujione kwamba huna maamuzi? No, amesema nimemuumbia wa kufanana. Hajaongeza chochote kwa mwanamume kinachomzidi mwanamke. Halo, halo, Bwana Yesu asifiwe. Kinachotakiwa ni kujitambua kwa nini Mungu alikuumba. Ukijitambua kwa nini Mungu alikuumba, unatafuta kwa nini aliniita msaidizi. Ukigundua kwa nini alikuita msaidizi, unashika hapo, unafanya kazi, unasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe aliona hivyo, lakini inafika mahali sisi wenyewe tunashindwa kusimama pale ambapo Mungu anatamani tusimame. Wanawake ambao hawajatambua wajibu wao ni wale ambao hawataki kufanya kazi, hawataki kulea familia, hawataki kutunza familia, wanatamani mwanamume afanye kila kitu. Na hapo ndiko ambako mtu anapoteza ule wanawake wake ambao Mungu amemwekea, anapoteza kile kibali chake ambacho Mungu amemwekea, anapoteza ile nguvu yake ambayo Mungu amemwekea. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mahali popote panapozungumza kwenye Biblia ya kwamba mwanamke asifanye kazi. Hata kama uliambiwa utazaa kwa uchungu, bado ni kazi. Haleluya, bado ni kazi. Hakuna mahali panapozungumza hivyo. Na hapo ndipo ambako wengi wanajidanganya. Na ikitokea mwanamke amejiongeza akafanya kazi, Mungu akabariki kazi ya mikono yake, akapata kipato, bado anajisahau, anaanza kumnyanyasa mwanamume, anaanza kumuona sio kitu, anaanza kumuona hafai, anaanza kumuona yeye ndio kila kitu. Na hapo ndipo ambako kwa namna nyingine tena tunapoteza lile kusudi la Mungu ambalo angeliweka kuwa nguvu ya uweza ndani ya mwanamke. Haleluya, haleluya. Kwa sababu Mungu mwenyewe anasema kwenye neno lake, tufanye kazi, tulime shamba, tulete chakula nyumbani kwa shamba tulilolima kwa mikono yetu. Haleluya. Soma kitabu cha Mithali. Kitabu cha Mithali ule mlango wa 31 mstari wa 13 hadi ule wa 16. Kitabu cha Mithali mlango wa 31 13 hadi 16. Neno la Mungu linasema, utafuta sufi na kitani, hufanya kazi yake ya mikono kwa moyo, anafanana na merikebu za biashara, huleta chakula chake kutoka mbali, tena huamka kabla haijaisha usiku, huwapa watu wa nyumbani mwake chakula na wajakazi wake sehemu zao. Huangalia shamba akalinunua kwa mapato ya mikono yake, hupanda mizabibu. Huyo anayezungumziwa hapa ni mke mwema. Bwana Yesu asifiwe.
Ni mke mwema. Ukisogea mstari wa 10 utaona kwamba anayezungumziwa hapa ni mke mwema ambaye anasema kwamba huyu mwanamke ni huyu ambaye atatafuta sufi na kitani, atafanya kazi ya mikono kwa moyo, kwa kujituma, kwa kujitolea, kwa kuhangaika kwa moyo kabisa, ambaye atafanana na merikebu za biashara, yaani zile merikebu za biashara zinazotembea usiku na mchana kufanya biashara, wewe ufananishwe na hizo. Haleluya! Lakini sio hivyo tu, anafanana na merikebu za biashara, lakini hataleta chakula nyumbani mwake kutoka mbali. Ataenda mbali, atatafuta chakula, ataleta, atawapa watu wa nyumbani mwake, atawapa na wajakazi wake sehemu zao, atatafuta shamba, atalinunua kwa hela ya mikono yake. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa wajibu mwingine wa mwanamke katika jamii ni kuleta maendeleo katika eneo husika analoishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama utachukua hatua ya kufanya kazi kwa bidii, ukahakikisha nyumbani kwako amekula, umeamsha kabla usiku haujaisha, umetafuta shamba, umelilima kwa mikono yako ili kutafuta kazi, unafananisha na merikebu za biashara, maanake wewe ni mleta maendeleo. Haleluya. Wewe ni mleta maendeleo, na Mungu alijua ya kwamba mwanamke anaweza akaleta maendeleo, ndio maana alimuita yeye ni msaidizi ili asaidie wengine kuja kwenye maendeleo. Na ngoja nikwambie mtu wa Mungu, ukaamua kusimama kwa nafasi yako kama mwanamke, hakuna maisha yatakayokushinda, hakuna uchumi utakayoyumba, hakuna umaskini utatajwa kwako, maana Mungu aliwekeza, maana anajua unaweza. Haleluya. Angalia watu wengi ambao ni wanawake wanaopenda kushindana na wanaume, maisha yao hayana maana, maisha yao hayana baraka, maisha yao hayana amani. Hatujaumbwa ili tushindane na wanaume, tumeumbwa ili tufanye kazi, ili tuwe vielelezo, ili tulete maendeleo na mafanikio katika jamii. Mungu akitutazama amuone mwanamke ambaye kweli alisema utamsaidia mwanamume, ambaye kweli alimweka msaidizi asaidie walioshindwa, ambaye kweli anafanya kazi kwa moyo. Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni kwa nini Biblia ilisema mwanamke mpumbavu ataivunja nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe? Ni kwa nini asiseme mwanamume mpumbavu? Kwani wanawake peke yao ndio wako wapumbavu? No, ni kwa sababu anajua kuna jambo la ziada ambayo ameliweka ndani ya mwanamke ili kuweza kufanikisha maendeleo na mafanikio ya kiroho na ya kimwili. Kwa hiyo akiona hayo maendeleo na mafanikio ya kiroho na ya kimwili hayapo, anajua kabisa aliyesababisha kutokuwepo ni mwanamke, maana nilichowekeza ndani yake amekiacha. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitambua wewe ni mleta maendeleo katika jamii, utafanya kazi kwa bidii. Kitabu cha Waamuzi, kitabu cha Waamuzi ule mlango wa 4, Waamuzi 4:4. Kitabu cha Waamuzi mlango wa 4 na ule mstari wa 4. Neno la Mungu linasema hivi: Basi Debora nabii mkewe Lapidothi, ndiye aliyekuwa mwamuzi wa Israeli kwa wakati ule. Kwa hiyo wajibu na nafasi nyingine ya mwanamke katika jamii ni kuamua yale ambayo yanahitaji maamuzi. Haleluya! Ni kuamua yale ambayo yanahitaji maamuzi. Unamuona Mungu yeye mwenyewe anaruhusu huyu nabii mke ambaye anaitwa Debora Kuweza kuwa mwamuzi kwa wana wa Israeli kwa wakati wake. Sasa ni kwa nini wewe mwanamke wa sasa unashindwa kutoa maamuzi kwenye jambo dogo kabisa la familia yako? Ni kwa sababu tangu ulipoingia kwenye hiyo nyumba, ulipoingia kwenye hiyo boma, uliingia kwa malengo ya kuwa wewe unaenda kutawaliwa, ya kuwa wewe huwezi chochote, ya kuwa wewe ni wa kufanya, wa kuishi kinyonge. Lakini ungeingia ukiwa unasimama kwenye kusudi la Mungu na nguvu ya Mungu, ungeingia na mamlaka ya kimungu ndani yako. Kama nabii mke Debora aliweza kufanya maamuzi kwa wana wa Israeli kwa wakati wake, hata we Mungu angekupa mamlaka ya kufanya maamuzi kwa wakati wako unaoishi hapa duniani. Haleluya. Pale unapoishi, majirani zako unaoishi nao, kijiji kile ambacho unaishi, kata ile ambayo unaishi inakutambua kama nani? Tunazungumza wajibu wa mwanamke katika jamii. Inakutambua kama nani? Maana inaweza ikakutambua kama mwamuzi, inaweza ikakutambua kama mshauri, inaweza ikakutambua kama muuaji, inaweza ikakutambua kama mtu mkorofi, lakini inaweza kutambua kama mtu anayejenga upendo. Haleluya. Na kama Mungu anatoa nafasi ya kufanya maamuzi, ile jamii ambayo inakuzunguka inatakiwa ikuone kwa nguvu hiyo hiyo ambayo Mungu anawapa wanawake. Kwa hiyo unavyoishi na watu ndivyo ambavyo wanapoteza kibali cha Mungu alichoachilia juu ya mwanamke cha kufanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wanawake wengi ambao ni viongozi, pamoja na kwamba wote hatuwezi kuwa viongozi, lakini swala la kufanya wajibu fulani, hilo ni swala la kila mtu katika jamii ambalo Mungu aliliachilia ndani ya wanawake. Na ndio maana namtaja nabii mke Debora ya kwamba alikuwa mwamuzi ya wana wa Israeli kwa wakati wake. Kwa hata kwa wakati wako ukikaa katika nafasi yako, Mungu atakufanya uwe mtu wa kutoa maamuzi na kufanya maamuzi. Hautakuwa mtu wa kudharauliwa, hautakuwa mtu wa kuonekana hufai, hautakuwa mtu wa kuonewa, hautakuwa mtu wa kusemewa mabaya, utakuwa mwenye kutoa maamuzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe ameruhusu hilo. Ni kwa nini sisi tushindwe kusimama katika lile ambalo Mungu ameliruhusu? Haleluya, watu wa Mungu. Tusogee kidogo, muda wetu unakimbia kweli. Na mimi natamani tupate angalau nusu saa ya kufanya maombi. Haleluya. Kwa hiyo lazima nisogee kidogo. Hebu tusogee kidogo, tuangalie wajibu wa mwanamke katika kanisa. Kwa nini Mungu ametuweka huku kanisani? Wajibu wa mwanamke katika kanisa. Kwa nini Mungu ametuweka kanisani? Moja, mwanamke ni mjenzi. Mwanamke ni mjenzi. Tunapozungumza habari ya ujenzi, unaweza ukajenga kanisa la Mungu likawa na msingi imara kwa nguvu ambayo Mungu ameiweka ndani yako kama mwanamke, kuwavuta watu kuwa pamoja, kuwajengea umoja wa Kristo, kuwavuta watu kutembea katika imani na kujenga kanisa katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni mjenzi katika kanisa. Mwanamke ni mjenzi. Soma na mimi kitabu cha Mithali mlango wa 14 mstari wa kwanza. Kitabu cha Mithali mlango wa 14 mstari ule wa kwanza. Neno la Mungu linasema, kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Kujenga, kujenga si kubeba tofali, si kuchimba kwa rato, si kushika sururu.
Kujenga nyumba ni kutengeneza amani katika ulimwengu wa roho. Ni kumruhusu Kristo atawale katika nyumba yenu. Ni kutafuta namna ya kuweza kuisogeza nyumba yako mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Ndani ya tumbo la Mariamu, ndani ya tumbo la Mariamu alipopita Elizabeti akakutana na Mariamu, mtoto aliyekuwa tumboni aliruka. Ni kwa nini? Aliona jambo la tofauti. Haleluya. Na ndivyo ambavyo mwanamke unatakiwa uwe na nguvu za kiroho za kuijenga nyumba yako. Kila anayekanyaga hakute nguvu za tofauti katika nyumba yako. Kila anayesogelea hakute nguvu za tofauti katika nyumba yako. Akileta maneno ya maugomvi hakutane na nguvu ya tofauti katika nyumba yako. Akitaka kugombanisha hakutane na nguvu ya tofauti. Oh, unalalamika umeibiwa mume. Akitaka kumsogelea mume wako, oh, akuta umemfunika kwa nguvu ya tofauti. Shetani ashindwe, Mungu atawale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, ukiwa mjenzi katika ulimwengu wa roho, utajenga uzio wa damu ya Yesu kuizunguka nyumba yako. Adui hatapata nafasi ya kuingia katika nyumba yako, maana tayari wewe ni mjenzi na unatumia nguvu ya Mungu kujenga. Kwa adui hawezi kumgusa hata huyo mume wako. Adui hawezi kumgusa mtoto wako kumfanya zezeta au kumwibia ufahamu au kumwibia akili au kumpa roho ya ulevi au kumpeleka kwenye ushoga au kumpeleka kwenye bangi. Adui hawezi. Kwa nini? Yuko mjenzi aliyejenga hekalu la Kristo kwa kutumia nguvu ya neno la Mungu. Haleluya. Hiyo ni kazi ya mwanamke katika kanisa. Unatakiwa ujenge kanisa kwa maombi. Ulijenge kanisa kwa maombi. Kanisa lijenge katika msingi ulio imara, msingi wa nguvu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tukitambua wajibu wetu, hakuna jambo litakaloharibika. Mwanamke katika kanisa ni mbeba maono ya kanisa. Mwanamke katika kanisa ni mbeba maono ya kanisa. Mwanamke katika kanisa ni mbeba maono ya kanisa. Na ukitambua hivyo, maono ya kanisa hayataondoka hata wakati mmoja, kwa sababu yuko mbeba maono ambaye amelibeba kusudi la Mungu katika kanisa. Na mbeba maono akisimama kwa nafasi yake na zamu yake, adui hawezi kuchukua chochote katika kanisa la Mungu. Fungua nami kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu. Uone ni kwa jinsi gani Mungu amempa mwanamke mamlaka ya kubeba hata maono ya kanisa lake. Luka Mtakatifu ule mlango wa kwanza. Luka Mtakatifu ule mlango wa kwanza ule mstari wa 14. Neno la Mungu linasema hivi: naye atakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mamaye. Tangu tumboni mwa mamaye. Huyu anayezungumzwa hapa ni mnadhiri wa Mungu ambaye alibebwa katika tumbo la mwanamke Elizabeth. Haleluya. Alibebwa katika tumbo la mwanamke. Alibeba nini? Alibeba mnadhiri wa Mungu ambaye Mungu aliona maono hayaweke kwenye tumbo la mwanamke ili aje abebe makusudi ya Mungu katika kulikomboa kanisa lake. Haleluya. Wewe mwanamke ni mbeba maono. Mungu anawekeza maono kwako. Anawekeza kusudi kwako. Na maono anayewekeza kwako Ni ili watoto wote wachanga kwenye ulimwengu wa roho wanaozaliwa wao wamefunikwa katika tumbo la mwenye maono, ili Mungu ajidhihirishe katika ulimwengu wa roho kwao. Nikisema watoto wachanga kwenye ulimwengu wa roho, sio mtoto aliyezaliwa kwa mwili, ni wale wachanga kwenye kuokoka. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ni wale wachanga kwenye wokovu wanaozaliwa katika kanisa. Wewe mama, kama mbeba maono, mama uliyebeba maono kwenye tumbo lako, ndiye ambao umepewa makusudi ya kulibeba kanisa, kuthibitisha maono ya Mungu yanakamilika. Samson alikuwa mbeba maono, na Mungu aliweka hilo, aliruhusu mwanamke kubeba mbeba maono. Haleluya! Ni kwa nini? Ni kwa sababu anajua mwanamke ana uwezo wa kusimama na kuweza kulinda maono ambayo Mungu anayaachilia juu yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ukija ukimtazama swali aliyoulizwa Adam na Mungu walipokosea pale bustanini, utagundua ni kwa nini nimekwambia Eva au mwanamke ni mbeba maono. Adamu aliulizwa, Adam uko wapi? Lakini Eva aliulizwa, umefanya nini? Haleluya! Angalia tofauti hayo maswali. Umefanya nini? Maana wewe ndio ulikuwa umebeba kusudi la bustani hii. Maana yake ungesimama kwenye zamu yako, hakuna ambacho kingeharibika. Wewe ndio ulikuwa umebeba maono ya bustani hii. Kwa hiyo wewe ndio ambayo umesababisha. Ndio maana unaulizwa umefanya nini? Huyu anaulizwa uko wapi? Wewe umefanya nini? Umeua maono ya Mungu, umeua bustani ya Mungu, umeua kusudi la Mungu, maana ulibebeshwa wewe. Ndio maana umefanya nini? Uko wapi? Tofautisha uzito hayo maswali. Maana yake huyu anaulizwa uko wapi, hajafanya kitu. Ndio maana anatafutwa uko wapi. Mtoto ambaye hajakosa, unapomkosa nyumbani amejificha, utamwambia uko wapi? Kwa nini unajificha? Lakini mtoto aliyekosa, aliyesababisha matatizo, utamwambia umefanya nini? Halo, halo, utamuuliza umefanya kitu gani hiki? Mbona umeharibu? Mbona umefanya hivi? Lakini hajakosa, utamwambia uko wapi mwanangu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yule mbeba maono ndiye aliharibu, na ndio maana anaulizwa umefanya kitu gani? Kwa hiyo mwanamke utaulizwa kama mbeba maono katika kanisa. Kanisa la Mungu likifa, kanisa la Mungu likiumba, kanisa la Mungu likipotea, utaulizwa umefanya nini? Wako wanawake wanajiunga kwenye majungu ya kanisani, wanasahau kwamba wamepewa wajibu kama wanawake katika kanisa kulijenga kanisa. Wanasimama kwenye majungu kupotosha. Wengine wanasema mpaka watumishi ni mwanamke. Anasahau kabisa, ataulizwa umefanya nini? Ni kwa nini kanisa langu limesambaratika? Kwa nini kanisa langu limepoteza uamsho? Kwa nini kanisa langu linalia? Kwa nini kanisa langu limekufa? Kwa nini watu hawapo kanisani? Ni kwa nini siabudiwi? Umefanya nini mwanamke? Kama mbeba maono. Mwanamke anaulizwa uko wapi? Uko wapi? Anaulizwa umefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni lazima ujitambue. Muombe Mungu, usome Biblia uielewe. Hapo utajitambua unapotaka kufanya kitu, maana utadaiwa. Utaulizwa tu, umefanya nini nilipokuweka kwenye nafasi ya uongozi wa jumuiya? Ulifanya nini nilipokuweka kwenye uongozi wa mzee wa kanisa? Ulifanya nini nilipokuweka kwenye uongozi wa idara ya kina mama? Ulifanya nini nilipokuweka Ulifanya nini nilipokuweka mwinjilisti na misioni? Ulifanya nini nilipokuweka kwenye kamati ya maendeleo na kamati ya mali? Ulifanya nini nilipokuweka kwenye ujenzi? Ni kweli alikuwepo mwanamume na mwanamke, lakini wewe mwanamke nilikuweka kwa kuwa ulibeba maono yangu. Ulifanya nini? Utaulizwa. Utaulizwa na Mungu. Kwa hiyo lazima tujitathmini kama wanawake. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la tatu, wajibu wa mwanamke katika kanisa. Wajibu wa mwanamke katika kanisa. Mwanamke ni mlinzi. Mwanamke ni mlinzi. Mwanamke ni mlinzi. Soma na mimi kitabu cha Kutoka. Kitabu cha Kutoka, ule mlango wa pili, mstari ule wa kwanza hadi ule wa 10. Kitabu cha Kutoka mlango wa pili, mstari ule wa kwanza hadi ule mstari wa 10. Neno la Mungu linasema hivi: Mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu. Na alipokuwa hawezi kumficha tena, akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akakitia mtoni ndani yake, akaweka katika majani kando ya mto. Umbo lake mtoto akasimama mbali ili ajue atakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto, naye akaona kile kisafina katika majani. Akamtuma mjakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mmoja akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshe mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, aya, enenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukamnyonyeshe, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakuwa naye akamleta kwa binti Farao, akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akasema ni kwa sababu alimtoa majini. Bwana Yesu asifiwe. Tunamwangalia mwanamke huyu wa Kiebrania ambaye alijua kabisa watoto wa kiume kwa wakati ule walikuwa wanauliwa. Lakini pamoja na kwamba alilijua hilo, akatambua ya kwamba Mungu alimweka mwanamke kama mlinzi. Na alipotambua kwamba Mungu alimweka mwanamke kama mlinzi, akasimama kwenye nafasi yake kama mwanamke. Aliposimama kwenye nafasi yake kama mwanamke, akafanikiwa kumwokoa Musa aliyekuja kuwaokoa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Akambeba Musa, akamweka kwenye kisafina, akakiweka na lami juu, akakificha kwenye majani kando kando ya mto. Akakaa mbali akitazama, maana alijua watoto wa kiume walikuwa wakiuliwa. Hakutakiwa mtoto wa kiume aishi kwa wakati ule wa Kiebrania. Kwa hiyo akajua namna hii, huyu mtoto ili asife, ngoja nitumie wiki ambacho Yesu asifiwe. Akamwambia ninyonyeshe, akamlipa na mshahara. Ogopa watu ambao walikuwa wanatafuta watoto wa kiume ili wawaue. Anakuja anamchukua anamlelea nyumbani kwake. Wewe ni mlinzi katika kanisa la Mungu. Haitakiwi kabisa kanisa la Mungu liingiliwe na nguvu za giza. Haitakiwi kabisa kanisa la Mungu liingiliwe na mafarakano. Haitakiwi kabisa kanisa la Mungu liingiliwe na kutokuelewana. Ni kwa nini Mungu amekuweka kama mlinzi ili usimame naye akutetee, uweze kutetea kanisa lake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Alitambua kwamba mimi ni mama na mimi ni mlinzi. Ukitambua kwamba wewe ni mama na wewe ni mlinzi, wewe ni mwanamke na wewe ni mlinzi, adui hawezi kuchanganya kanisa hata wakati mmoja. Hautakuta kwenye makundi ya kuwasema watumishi hata siku moja, maana utakuwa ni mmoja utakayemlinda kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Akamlinda Musa. Na kumbe Musa Mungu alikuwa na kusudi naye la kuja kuwakomboa wana wa Israeli katika utumwa. Na Mungu alikuwa na kusudi naye, na akaja akamtumia kwa ajili ya watu wake. Soma nami kitabu cha Yeremia, kitabu kile cha Yeremia ule mlango wa 31 na mstari wa 22. Yeremia 31 mstari ule wa 22. Neno la Mungu linasema hivi, Yeremia 31:22. Hata lini utatangatanga, e binti mwenye kuasi? Kwa maana Bwana ameumba jambo jipya duniani, mwanamke atamlinda mwanamume. Mwanamke atamlinda mwanamume. Kama mwanamke amewekwa kuwa mlinzi, mpaka Mungu anasema ni jambo jipya nimeliumba duniani, kwamba mwanamke atamlinda mwanamume. Iweje leo ushindwe kumlinda mume wako kwa maombi? Iweje leo umwache mume wako ashikwe na wauni na malaya? Iweje leo ulalamike kwamba mume wako ana nyumba ndogo, wakati Mungu ameumba jambo jipya, ameumba ulinzi ndani yako? Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, na hili nimelisema mara kadha kwa sababu linanihusu mimi mwenyewe. Wakati mimi nimeolewa, niliolewa nikiwa mdogo, lakini wakati nimeolewa mimi, mume wangu alikuwa anafanya kazi shirika moja inaitwa Kendown, ambayo liko Ngaramtoni, ambayo inahusika na mambo ya anti-poaching, kushughulika na majangili porini huko. Kwa alikuwa anasafiri, anakaa miezi 6, akirudi anakaa siku 10, akiondoka anakaa miezi 6. Kwa hiyo mimi nilipoolewa na mume wangu, tulipomaliza kufunga harusi yetu leo, kesho aliondoka, kwa sababu zile siku 10 zimeshaisha kwenye maandalizi ya harusi. Kwa hiyo leo, kesho akaondoka. Hapa mnani mwenye akaondoka, na nilikuwa binti mdogo kabisa. Nikabaki, akakaa miezi 6, akarudi siku 10, akakaa miezi 6, akarudi akakuta mtoto wa miezi 3. Sikia, nilichokuwa nakifanya mimi, nilikuwa napiga magoti asubuhi, mchana na jioni. Ilikuwa ni ratiba yangu, na ilikuwa siwezi kuruka niseme leo mchana sijaomba, no. Kama naweza kula bado naweza kuomba. Kwa nini siruki kula? Kwa nini siachi kunywa chai asubuhi? Kwa nini siachi kula chakula cha jioni? Hiyo ratiba ya chakula mbona ipo, ushindwe kupanga ratiba ya maombi? Nilikuwa napiga magoti asubuhi, mchana na jioni, na nilikuwa naomba neno moja tu: Mungu, ninakushukuru kwa kuwa umenipa huyu mwanamume, Ninaomba huko aliko akikutana na mwanamke, huyo mwanamke abadilike, aote ndevu, avae suruali, amuone ni mwanamume, asione mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ilikuwa hivyo. Maana mimi mpaka alipokuja akakuta ule mtoto, cha kwanza alifurahi, cha pili alihuzunika. Akaniambia, mke wangu, nimeshindwa kukusaidia kwa sababu niliteseka sana kwenye uzazi, niliponea hapo. Kaambia nimeshindwa kukusaidia, lakini mimi ni heri tukose kitu lakini siondoke. Akaacha kazi. Kwa hiyo akakaa nyumbani na mimi niko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Akaanza kuhadisia sasa kule matukio yaliyopo, watu walioko. Akanasema unamuona rafiki yangu fulani kule porini ana mtoto, lakini mimi nilikuwa nawaonya, nawaambia acheni, nawaonya. Nikajua kabisa alikuwa anawaonya. Kwa nini? Kwa sababu uvuli wa yale maombi ulikuwa umemfunika. Alikuwa haoni mwanamke, anaona wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mlinzi. Wewe ni mlinzi. Kaa katika nafasi yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kaa katika nafasi yako. Usimwachie adui nafasi alafu ukabeba dhambi ya manunguniko. Kumbuka dhambi ya manunguniko iliwafanya wana wa Israeli kukaa miaka 40 jangwani kwa sababu ya dhambi ya manunguniko. Wakamnungunikia Musa wakamwambia, ya heri tungekaa kule Misri tulikokuwa, wewe umetuleta jangwani tuje tufe. Musa akamwomba Mungu wake. Biblia anasema Mungu akawasikiliza, akawapa walichotaka, akakondesha roho zao. Kwa uangalia usije ukaua roho yako kwa ajili ya manunguniko. Uangalia usije ukaua nafsi yako kwa ajili ya manunguniko. Uangalia usije ukaua kanisa kwa ajili ya manunguniko ambalo Mungu amekuweka kuwa mlinzi. Haleluya. Haleluya. Wako watu wanaonielewa. Bwana Yesu asifiwe. Nitawapa nafasi ya maswali kabla hatujaingia kwenye maombi, wala msijali. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa hiyo ni lazima tukae katika zamu zetu na nafasi yetu ambayo Mungu anatupa. Soma nami kitabu cha Isaya. Kitabu cha Isaya ule mlango wa 26. Isaya 26. Isaya 26 na ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Utamlinda yeye ambaye moyo wake umekutegemea katika amani kamilifu, kwa kuwa anakutumaini. Mungu ameweka kanisa mikononi mwako, na yeye anatumaini kwamba utalilinda, halitaingia kwenye migogoro. Utalilinda kwa njia gani? Utalilinda kwa njia ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mwanamke ni muombolezaji. Mwanamke katika kanisa, nafasi ya mwanamke katika kanisa, wajibu wa mwanamke katika kanisa ni kuomboleza, ni kuomboleza. Kitabu cha Luka Mtakatifu, kitabu cha Luka Mtakatifu ule mlango wa 23 mstari ni ule wa 27 hadi wa 28. Luka Mtakatifu 23 27 hadi 28. Neno la Mungu linasema, mkutano mkubwa wa watu ukamfuata na wanawake waliokuwa wakijipiga vifua na kuomboleza. Yesu akawageukia akisema, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na watoto wenu. Haleluya.
Umepewa kibali cha kuomboleza kwa ajili ya watoto wako. Anawaambia msinililie mimi. Walikuwa wakiomboleza, wanapiga vifua kwa ajili ya Yesu. Lakini Yesu anawageukia, anawaambia, enyi binti za Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni nafsi zenu na za watoto wenu. Mmepewa wajibu wa kulia kwa ajili ya nafsi za watoto. Mmepewa wajibu wa kuomboleza kwa ajili ya nafsi za watoto. Mmepewa wajibu wa kuomboleza kwa ajili ya nafsi. Ni kwa nini watoto wetu wanaharibika? Wamama mko wapi? Ni kwa nini wanakuwa mashoga? Wamama mko wapi? Ni kwa nini wanakuwa mtabangi? Mko wapi wanawake waombolezao? Mmepewa na kibali cha kulilia. Anasema lilieni nafsi zenu na za watoto wenu. Ni kwa nini alisema lilieni nafsi za watoto wenu? Ni kwa sababu watoto wanahitaji watu wa kuwaombolezea. Haleluya. Watoto wanahitaji watu wa kukomboa nafsi zao. Watoto wengi wanapelekwa kuzimu. Watoto wengi wanatekwa mateka. Unajua kama hujui unaweza ukaona ni hali ya kawaida tu. Lakini inawezekana mtoto wako alishaenda kuzimu siku nyingi lakini hujui. Unasema tu mtoto ana kiburi. Huyu mtoto hasikii, huyu mtoto haelewi. Kumbe pale uko na mtoto, uko na kivuli cha mtoto. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu. Nilikuwa na binti mmoja ambaye alikuwa ananisaidia kazi. Huyu mtoto mimi nimetembea naye kwenye gari, namlaza kwenye kiti cha gari asubuhi morning glory hivyo mpaka amekuwa akaanza shule. Baada ya kuona unaweza ukawa na mtoto lakini asiwe mtoto, akawa mateka. Huyo binti ghafla mtoto ananyonya lakini anakukimbia. Uliwahi kuona hicho? Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu nikamwambia mume wangu hii kitu haiwezekani. Hii kitu haiwezekani. Nikamnyanyua mtoto analia kama amenyatwa na nyuki kwa nguvu, nikambandika mkono. Kamwombea. Ile kumwombea tu pap, binti akapiga mweleka kule. Akaanza kupiga kelele. Namwachia mtoto wako, namwachia mtoto wako. Kamwacha mtoto, nikamfuata. Mtoto wangu yuko wapi? Yuko juu ya mlima ameshikwa na nyoka. Sasa Biblia inauliza, inasema kwamba lilia nafsi zenu na nafsi za watoto wenu. Tunabaki kuja kusema vijana wameharibika, vijana wa siku hizi hawasikii, vijana hawataki kazi, vijana wanaolewa na vijimama watu wazima. Unafikiri ni kitu cha kawaida? No, sio kitu cha kawaida. Oh, ulipata nafasi ya kulilia watoto kwa kiasi gani? Umepata nafasi ya kuombolezea nafsi za watoto kwa kiasi gani? Umepata nafasi ya kutenga muda kwa ajili ya kanisa la watoto kwa kiasi gani? Tunasema tuna Sunday school, lakini Sunday school inafundishwa na walimu ambao pia hatujawapeleka training. Tunaridhika na hatutaki pia kutoa fedha zetu tuwapeleke training ili pia wawalee wale watoto katika maadili mazuri. Lakini tukitoka hapo tuko bize, tunawaacha nyumbani na watu ambao wamelelewa kwingine. Lakini tukirudi hatuna muda wa kuomboleza, hatuna muda wa kulia, hatuna muda wa kuomba. Anasema lilieni nafsi zenu na za watoto wenu. Na kama sisi ni waombolezaji wa mama, tutadaiwa nafsi za watoto. Haleluya. Haleluya. Ni lazima tutambue wajibu wetu. Kwa nini Mungu alituweka kama wasaidizi? Kwa nini Mungu anataka tu abeba maono? Kwa nini Eva aliulizwa umefanya nini? Kwa nini Adamu aliulizwa uko wapi? Ni kwa nini alisema lilieni nafsi za watoto wenu? Asiseme lilieni nafsi zao walionipiga na kunidhalilisha. Lazima tujue ni kwa nini Mungu alituweka kanisani. Tutumie nafasi ya Mungu ipasavyo kama yeye anavyotaka. Haleluya, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke akijitambua Atasimama kwenye nafasi yake. Ukisimama kwenye nafasi yako, utaomboleza kila inapoitwa leo. Haitaitwa maombi wewe ukalala ndani. Cha kushangaza, kuna wanawake ambao wanakaa nyumbani hata siku ya Jumapili. Kuna wanawake wakiwepo maombi hawaji. Kuna wanawake leo wameitwa semina hawaji. Kuna wanawake ambao wanatafutwa kwa ajili ya wajibu kwenye kanisa hawaji. Lakini wanasema sisi ni wanawake wa kanisa fulani ambao Mungu ametupa wajibu katika kanisa. Halo. Yeremia 9. Soma nami kitabu kile cha Yeremia mlango ule wa 9 mstari wa 17 hadi ule wa 19. Kitabu cha Yeremia mlango ule wa 9 mstari wa 17 hadi ule mstari wa 19. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi mkawaite wanawake waombolezao, ili waje mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi, ili waje na wafanya haraka na kuomboleza, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana sauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiendelea mpaka mstari wa 21 utakuta ule mstari unaosema maana mauti inachungulia madirishani. Anasema watafute wanawake tena wanaokuja kulia na kuomboleza kwa ustadi, kwa maneno mengine kwa uchungu, kwa maumivu, kwa kutafakari, kwa kujutia, kwa mzigo, ili kuiponya nchi iliyotekwa, iliyopotezwa, iliyoumizwa, iliyochukuliwa na adui. Tena waite hao wanawake watakaobeba nchi, watakaolia kwa ajili ya ardhi, nchi ni ardhi, watakaoomboleza, watakaolinda kila ambacho kinakuwa mateka. Bwana Yesu asifiwe. Wako wapi hao wanawake? Kanisa la Mungu linaenda wapi? Kama wako Wakristo ambao nao wanafunga ndoa za mwanamume na mwanamume, hao wanawake wanaolia wako wapi? Wanawake wanaobeba uchungu wa kanisa wako wapi? Kama wako vijana ambao wanafurahia kusuka, wanafurahia kujiremba kama mwanamke, wanafurahia kuishi maisha ya kike, wanawake waombolezao wako wapi? Kama wako vijana ambao wanasema mimi ni heri nipate mama langu lenye hela, mimi naenda naolewa. Hivi kanisa watu wanaoomboleza wako wapi? Na ndio maisha ambayo yanaendelea sasa. Lakini kanisa limekaa kimya. Wanawake waombolezao hakuna, wanaobeba mzigo wa kanisa hakuna, wanaolia kwa uchungu, kwa maumivu hakuna, wanaokimbia kulia na Mungu hakuna. Watu wako bize na kazi. Lakini mwisho Mungu atauliza, wako wapi wale wanawake niliosema waomboleze walio kwa ustadi? Kwa sababu kanisa limetekwa. Tutajibu nini wapendwa watu wa Mungu? Anatafuta mwanamke mmoja atakayesimama, atakayeomboleza kwa ajili ya kanisa lake, na sio mwingine ni wewe siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini mwanamke katika kanisa ni mshauri. Mwanamke katika kanisa ni mshauri. Ni mshauri.
Kitabu cha Mithali ule mlango wa 31 na ule mstari wa pili, neno la Mungu linasema hivi. Mithali 31 mstari ule wa pili, neno la Mungu linasema, usiwape wanawake nguvu zako, wala moyo wako usiwape wala wale waharibu. Huyu ni mwanamke aliyekuwa anamshauri kijana wake. Alimuita mara nyingi sana, akamuita, akamuita, akamuita. Mstari uliotangulia unaweza ukausoma mstari wa kwanza. Na baada ya kumuita mara kadha, akamshauri, akamwambia, kijana wangu, usiwape wanawake nguvu zako, usiwape kabisa, usiwape, wala usiwape moyo wako wanawake, wala ambao ni waharibifu. Ni mara ngapi tumesimama katika kushauri kanisa? Maana huyu aliyekuwa akimshauri kijana ni mwanamke, na Mungu aliachilia hilo kwa mwanamke kama mshauri. Ni mara ngapi tumeshauri vijana walioko ndani ya kanisa letu? Au tunawaangalia tunaona ni kawaida kabisa. Wamenyoa viduku, wanacheza huku mbele, wanasema wanaimba sifa, tunawaangalia na tunawaacha. Wamevaa suruali zimetaiti, tunawaangalia tunawaacha. Wamevaa bila mkanda, bila soksi, unawaangalia unawaacha. Wana hivyo tumewashauri mara ngapi? Lakini tunaona mfano wa mwanamke anamuita, soma mstari wa kwanza, anamuita, anamwambia, anamuonya, anamshauri. Mwanamke ni mshauri, ni mshauri wa kanisa, ni mshauri wa vijana, ni mshauri. Unakuta watu wanaponda huduma ya mtumishi, na unaponda. Umemfuata mara ngapi ukamshauri? Umepiga magoti mara ngapi ukamwombea? Lakini unaponda wakati wewe Mungu amekuweka kuwa mshauri. Ni mara ngapi umechukua muda wako kwa ajili ya kushauri kizazi kinachopotea pale unakoishi? Tunakumbushwa leo kwamba wanawake ni washauri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Muda wetu unaenda kweli. Muda wetu ni mfupi sana. Tafanya pale ambapo nitaweza, hatutaweza kumaliza kwa sababu ni tutafika mahali kibaki nusu saa, nitawapa maswali, baada ya maswali tutaomba. Mwanamke ni mwalimu. Mwanamke katika kanisa au nafasi ya mwanamke katika kanisa ni mfundishaji. Kwa hiyo mwanamke ni mwalimu. Soma nami kitabu cha Yeremia ule mlango wa 9 mstari ule wa 20 na ule wa 21. Kitabu cha Yeremia 9:20 na 21 anasema hivi: lakini lisikieni neno la Bwana enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake. Mkawafundishe binti zenu kuomboleza, mkawafundishe binti zenu kuomboleza. Kwa maana mauti imepanda madirishani mwenu, imeingia manyumbani mwenu, ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje ya vijana katika njia kuu, walio nje. Kwa hiyo mauti inapokuja inatafuta wale walio nje na kusudi la Mungu ili wakatilie mbali. Lakini mwanamke anasemeshwa hapa, anaambia enyi wanawake, mwafundishe mabinti zenu kuomboleza. Sasa kama mwanamke mwenyewe haendi kwenye maombi, mwanamke mwenyewe haombi, mwanamke mwenyewe vikao ambavyo havina maana mitaani, atamfundisha lini huyo binti kuomboleza? Atamfundisha lini kutubu? Atamfundisha lini kulia kwa ajili ya kanisa? Wanawake wengi wanakaa katika majungu, lakini wanasahau au mabinti huko shuleni wanatoa mimba. Wanasahau ziko damu zinazolia kwa ajili ya familia zao. Wanasahau vijana wao wanahusika kuwatoa mimba au mabinti. Wanasahau, ndio maana ndoa za sasa hivi ni hatari na Wanaacha kuomboleza, wanatengeneza majungu na vikao ambavyo havina maana. Hiyo maisha yamepitwa na wakati, wapendwa watu wa Mungu. Maisha sasa hivi ni kutafuta uso wa Mungu na kufanya kazi kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Maisha ya majungu, maisha ya vikao ambavyo havina maana, maisha ya ubaya, kuchukua hapa kupeleka hapa, yamepitwa na wakati. Sio wakati wake. Wakati wake umepita. Huu ni wakati wa kutafuta kusudi la Mungu. Huu ni wakati wa kutafuta Mungu anataka tufanye nini kwa manufaa yake na manufaa yetu pia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwanamke ni mwalimu. Tuna kazi ya kuwafundisha vijana. Tuna kazi ya kuwafundisha watoto. Tuna kazi ya kuwafundisha hata wanaume wetu tunaoishi nao. Ukibeba nguvu ya Mungu ndani yako utakuwa mnyenyekevu tu. Na hakuna mwanamume ambaye anamshindwa na mwanamke mnyenyekevu. Ukiwa mnyenyekevu, mwanamume hana namna yoyote ya kufurukuta kwenye mikono yako. Utakaa naye, utamshauri tu na atakusikia. Lakini ukiwa mbabe, ubabe, ubabe, haufiki mahali na hamna kinachoendelea. Aliyewaambia 50-50 kawadanganya. Pelekeni 50-50 ndani, ugomvi mpaka siku naenda kaburini alafu kadaiwe. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Unatakiwa ufuate kusudi la Mungu linasema nini na si vinginevyo. Mwanamke katika kanisa nimesema ni mwalimu. Mwanamke katika kanisa nimesema ni mwalimu. Lakini pia mwanamke katika kanisa ni mtetezi wa wanyonge. Mwanamke katika kanisa ni mtetezi wa wanyonge. Mwanamke hatakiwi kumuona mtu yoyote anaonewa akanyamaza. No. Mungu ametuweka kama watetezi kutetea wengine, kutetea haki zinazoibiwa, kutetea vile ambavyo adui anavichukua. Msome Esta 7:3. Esta 7:3, lakini ukipata muda soma mlango wote wa 7, mlango wa 8, kuanzia wa 6, wa 7 na wa 8. Utapata habari nzuri za mwanamke Esta ambaye alifanya kazi kubwa sana ya kutetea watu wake ili wasiingie kwenye mikono ya adui. Haleluya. Anasema ndipo Malkia Esta aliporudi akasema, Mfalme, ikiwa nimepata kibali machoni pako na mfalme ukiona vema, nipe maisha yangu kuwa jua yangu na watu wangu kuwa haja yangu. Alitetea maisha ya watu wake kuwa haja yake, kuwa hitaji lake. Haja ni hitaji. Bwana Yesu asifiwe. Alitetea maisha ya watu wake ambao walionekana kuwa wanyonge, wasingeweza kupita kwenye mikono ya Hamani ambaye alikuwa ameshakusudia mabaya kwa ajili ya wale watu. Akamwambia Mordekai, tutubu, tuomboleze, tuombe. Lakini akapita mbele ya mfalme akamwambia, ikiwa nina kibali machoni pako, akamwambia utazame maisha yangu, lakini na haja za watu wangu ziwe haja yangu. Haleluya. Kwa hiyo mwanamke ni mtetezi wa wanyonge. Usikubali watu waumizwe, usikubali watu wapigwe, usikubali watu wadhalilishwe, usikubali watu wanyang'anywe haki zao. Lakini wako wanawake ambao wanatetea haki ya mwanamke mwenzake ipotee. Mungu anakuweka kama mtetezi, lakini wewe ni chachu ya kumuumiza mwenzako. Wewe ni chachu ya kuhakikisha haki ya mtoto yatima inapotea. Wewe ni chachu ya kuhakikisha kwamba haki ya mwenye haki haipatikani. Wengine ni wagombanishi wa nyumba za watu, na anachekelea kabisa, anaenda hapa, shoga, hey, nikwambie shoga, leo amepigwa, ili upate faida gani? Halo. Ukisahau kwamba na wewe ni mwanamke, Mwanamke ana wajibu mkubwa sana ambao Mungu ameweka kwake, na tukilitambua hilo wapendwa, maisha yetu yatakuwa mazuri sana. Nizungumze mambo mawili tu, niwape muda wa maswali kidogo, tukaombe. Alimwambia ilikuwa ni saa 4 mpaka saa 6, kaambia nitaanza hiyo saa 6, kasoro ilikuwa mpaka saa 7. Saa hizi ni saa 6:30 na lazima tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni mwombaji. Mwanamke katika kanisa anapaswa kuwa mwombaji. Kitabu cha Luka mlango wa 2. Kuna sehemu nyingi zinaonyesha, lakini mimi nitasoma mstari mmoja, mistari ya kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka mlango wa 2. Kitabu cha Luka mlango ule wa 2 mstari wa 36 na ule wa 37. Luka 2:36 na 37. Neno la Mungu linasema hivi: Palikuwa na nabii mke jina lake Anna binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya wanamwali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu, ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Tunajifunza kwa huyu mwanamke ambaye aliabudu usiku na mchana, kufunga na kuomba, lakini mwisho wa siku Mungu alimpa haja ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukitaka kukutana na yale mahitaji ambayo Mungu ametuahidia, lakini pia mahitaji ya kanisa kama kanisa, tunataka kuona nguvu za Mungu kanisani, watu wakifunguliwa, watumishi wakiwa na nguvu hizo mnazozitafuta, hata kwa kuhangaika kwa manabii wengine ambao pengine hujui, lakini unaweza kuzipata kwa kusimama kwa Mungu, kukesha, kuomba na kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaonyeshwa na huyu nabii Ana ya kwamba huu ni wajibu wa mwanamke, na yeye alikuwa mwanamke. Alikaa hekaluni usiku na mchana akililia, akiomba, akifunga. Lakini pia na Mungu hakumwacha. Mungu akamjibu yale mahitaji yake aliyoyaomba. Wapendwa, niwape dakika 5. Kama kuna swali, karibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Dakika 5, kama kuna swali karibu, ili tuingie kwenye maombi. Karibuni.